Lakini leo ndugu zangu katika imani, tunakwenda kuwazika ndugu zetu, tunawafukia ndugu zetu na tunaona ni jambo la kawaida, hatuathiriki na wala hatushtuki. Haufikirii kuwa na mimi kuwa nitazikwa na nitaondoka katika ulimwengu huu wa ardhi, nitakwenda kufukiwa katika ardhi ya Allah azza wa jalla. Hatuaidhiki kunako na misiba, ndugu zangu katika imani. Yajibu alaina, yatupasa kwa kila mmoja wetu, an na'lama jayidan, atufahamu vizuri, tufahamu kisawasawa, anna almaut, hakika ya mauti ndugu zangu katika iman, yati baghta, mauti yanakuja ghafla, hayana taarifa, au hautopigiwa simu, bwana mimi ninakuja, nakuja kuondoa uhai wako, ukawa ni mwenye kupewa taarifa hiyo. Mauti yanakuja ghafla ndugu zangu katika imani. Leo mauti utakukuta katika maisha haya ya kidunia ukiwa katika mazingira ambayo hayamridhishi Allah azza wa jal, vipi utakwenda kujitetea kesho akhira mbele ya Allah azza wa jal? Kila mmoja hapa aangalie ni jambo gani ambalo amelifanya, na jambo hilo anafahamu kuwa jambo hili litakwenda kunisaidia, litakwenda kuninusuru na adhabu ya Allah azza wa jalla.